ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس، أيها المسلمون، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. Ndugu zangu Waislam, baada ya kumshukuru Allah Azza wa Jalla na kumsalia mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, leo ni Ijumaa ya mwisho ya mwezi huu mtukufu wa Muharram mwaka 1447. Siku zinakwenda mbio, walakin tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atulipe kila la kheri katika yale ambao tumeyafanya katika miezi mitatu hii mutawalia, miezi ambayo ilikuwa ni mitukufu kabisa. Ndugu zangu Islam, miongoni mwa neema kubwa kabisa aliyotuneemesha nayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ni neema ya sisi kuwa Waislamu. Hatuna budi tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema hii, kuwa ndani ya dini ambayo Allah Azza wa Jalla anairidhia, kama alivyosema, waraditu lakumul islama dinan. Pili, miongoni mwa neema kubwa nyingine, miongoni mwa neema, sababu neema ni nyingi, ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuneemesha ni neema ya afya. Bila afya, ndugu zangu Islam, huwezi kufanya kazi vizuri. Bila afya huwezi kufanya ibada vizuri. Tumuombeni sana Allah Subhanahu wa Ta'ala azidi kutukirimu kwa neema hii ya afya. Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam alikuwa akimuhusia ammi yake mara kwa mara Al-Abbas, akimwambia salillaha al-afia, muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala afya, fa innaka in u'titaha, kwani wewe ammi yangu iwapo utaruzukiwa kuwa na afya, faqad utita khaira dunya wal akhirah, basi umepawa khairi ya dunia na akhira. Miongoni mwa neema ni neema ya amani. Amani ikikosekana hakuna kazi itakayofanyika. Amani ikikosekana hata kuja katika msikiti kuswali kama hivi itakuwa ni ngumu sana. Kwa hivyo hatuna budi Kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, ndugu zangu Waislam, atudumishe katika neema ya amani. Tusikilize hadithi hii ya Mtume sallallahu alayhi wasallam iliyopokewa na al-Imamu Tirmidhi rahimahullah. Amesema Mtume alayhi salatu wassalam, man asbaha minkum aminan fi sirbih, yoyote atakayepambaukiwa, yoyote atakayepambaukiwa miongoni mwenu, ilhali ya kuwa ana amani katika nafsi yake, ana amani katika nyumba yake, ana amani katika mtaa wake, ana amani katika nchi yake, muafa fi jasadi, tena akawa ameepushiwa balaa ya maradhi katika kiwiliwili chake, indahu qutu yaumi, akawa ana chakula cha siku yake moja tu. Asema Mtume alayhi salatu wassalam, fakaannama hizat lahu dunya bihadhafiriha, yule ambaye amepata amani katika nafsi yake, katika nyumba yake, katika nchi yake, kisha akaongezewa neema nyingine, akawa hana matatizo katika kiwiliwili chake, ongezea akawa ana chakula japo cha siku moja, basi huyu ni mfalme, ni kana kwamba amemiliki dunia na vilivyomo ndani ya dunia hii. Neema ni nyingi, ndiyo Allah akatuambia, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, mkizihisabu neema za Allah subhanahu wa ta'ala hamuwezi mukazidhibiti. Leo katika khutba hii, membar hii, insha Allahu ta'ala tunakumbushana ni'matul hidayah litauhidi wal iman. Hii ndiyo unwani ya khutba yetu ya leo. Tunakumbushana neema ya uongofu, tena kufikia kilele cha kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala na kumwamini. Asema Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yamunnuna alayka an aslamu, hawa mabedui wanakusimbulia ewe Muhammad eti wao wamekwisha ingia katika Uislamu. Qul, waambie ewe Muhammad, la tamunnu alayya islamakum, musi nisimbulie wala musi nisimulie ati kuingia kwenu katika Uislamu. Balillaha au balillahu yamunnu alaykum an hadakum liliman. Kumbukeni tu kitu kikubwa, Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ambaye aliyewafanyia nyinyi ihsani na wema mkubwa kabisa, akawaongoza nyinyi mukawa katika imani na Uislamu. Kwa hivyo Allah azza wa jalla ndiye anayewaongoza watu wawe katika dini na wawe katika imani. Katika aya nyingine Allah subhanahu wa ta'ala akasema, wa'lamu anna fikum rasulallah, jueni ya kwamba nyinyi muna Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam pamoja nanyi. Law yuti'ukum fi kathirin min al-amr, law Muhammad sallallahu alayhi wasallam angewatii nyinyi katika mambo mengi munayoyataka, sababu masahaba walikuwa wanamwambia kila jambo Mtume alayhi salatu wassalam. Lau angeliwatii katika yale wanaoyataka, Allah anasema la'anitum, Wangelikuwa katika matatizo na tabu. Walakin Allah habbaba ilaykumul iman, lakini Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiye anayejua zaidi yale ya manufaa kwa waja wake, akawapendezeshea wao iman. Wazayyanahu fi qulubikum, na akazipamba iman katika nyoyo zao. Wakaraha ilaykumul kufra walfusuqa walisyan, na akawafanya wao wakawa ni wenye kuchukia ukafiri na ufasiki na maasiya. Ulaika humur rashidun, wale waliobeba sifa hizi hao ndio walioongoka. Bali Allah akatukumbusha kwa kutuambia, walaula fadlullahi alaykum wa rahmatuhu, na lau kama si fadhila zake Allah subhanahu wa ta'ala zilizoko juu yenu na rehma zake, ma zaka minkum min ahadin abada, hangetakaswa yoyote miongoni mwenu kutokana na yale anayoyafanya katika ulimwengu huu. Walakin Allaha yuzakki man yasha, lakini Allah azza wa jalla yeye ndiye anayewatakasa waja wake kutokana na kila jambo baya ambalo wamelifanya. Bali lakini kuna wengine wanajitakasa wao wakajiona kuwa ni bora kuliko watu wengine. Allah amelikataza hili, fala tuzakku anfusakum, musizitakase nafsi zenu juu ya wengine. Nawekeni hili kwamba Allah ndiye mwenye kuzitakasa nyoyo za watu. Enyi ndugu zangu wa Islam, Allah subhanahu wa ta'ala ametufanyia sisi ihsani kubwa. Miongoni mwa ihsani hiyo ni bi'thatul Mustafa, kutuletea Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Na huu ndio katika uongofu mkubwa kabisa. Lau kama Allah hakutukirimu kwa kutuletea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, labda saa hizi ingelikuwa sisi waliyadhu billah tunaabudu mizimu na mawe, ingawa watu wako wanaabudu vitu hivyo. Akasema Allah, laqad manna Allahu ala almu'minin, bila shaka Allah subhanahu wa ta'ala amewafanyia ihsani kubwa na wema waumini. Wema gani huo? Ihsani ipi hiyo? Idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim, pale alipowaletea wao na kuwatumilizia wao mtume ambaye anatokana na wao, jinsi yao, yatlu alaihim ayatihi, amekuja kuwasomea wao aya zake. Wayuzakihim, mtume amekuja kuwaamrisha mema na kuwakataza mabaya ili wapate kujitakasa na yale mabaya ambayo waliokuwa wanayafanya. Wayuallimuhumul kitaba wal hikma, mtume ambaye amekuja kuwafundisha wao kitabu yani Qur'ani, wal hikma na hikima yani sunna za bwana mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa in kanu min qablu la fi dhalalin mubin, na kabla hapo lao mtume Muhammad angeletwa basi watu wangelibakia katika upotevu wa wazi wazi, lakini walillahi alhamdu wal minna, ametumilizia mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sisi leo tunamsujudia Allah subhanahu wa ta'ala. Enyi ndugu zangu wa Islam, kutokana na haya ndiyo sababu Allah subhanahu wa ta'ala amewafaradhia waja wake ay yatadarra'u ilayhi, waja hawa wawe ni wenye kunyenyekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ni fardh, ni lazima sisi tunyenyekee kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Vipi? Kwa kutafuta na kutaka Kila siku mara kwa mara uongofu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sijui kama tuko pamoja. Ametuwekea hilo Allah mara kwa mara, tuombe kwake yeye uongofu, hali ya unyenyekevu. Na hii inaingia pale ambapo tumekuwa sisi ni wenye kuswali swala tano mara 17, tunamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina sirata almustaqim. Tunamwambia Allah subhanahu wa ta'ala tuongoze njia ambayo iliyonyooka. Maombi makubwa, na hidaya ndiyo tunayoitaka sisi. Ukipata hidaya unaafikiwa, unapata taufik kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala ya kufanya yale ambayo anayoyataka. Ndugu zangu Waislam, na miongoni mwa neema kubwa ambayo inatupasa sisi tuishukuru ni neema ya kuwa sisi tumepata uongofu. Unamkumbuka Allah, unakumbuka faradhi ulizowekewa na Allah. Huu ni uongofu miongoni mwa uongofu mkubwa kabisa. Kinyume chake, walau shaa Allah, lau angelitaka Allah subhanahu wa ta'ala, la adallak, angelikuacha kupotea. Lau shaa rabbuk, lau angetaka Mola wako, kunta aidan mithlahum, ungelikuwa wewe pia ni kama hao wapotevu, lakini Allah amekuongoza. Kwa hivyo mshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema hii ya uongofu. Alimwambia Mtume Musa Allah subhanahu wa ta'ala, ya Musa, ewe Musa, inni istafaituka, mimi nimekuchagua wewe Musa, ala nnasi, juu ya watu wote waliokuwa katika zama zako. Allah akamtoa Musa akamfanya kuwa ni mtume. Hakuwa peke yake. Sasa amwambie, ewe Musa, mimi nimekuchagua wewe juu ya watu wote waliokuwa katika zama zako, birisalati wa bikalami, kwa ujumbe wangu na maneno yangu. Fakhudh ma ataituka, basi pokea ewe Musa haya ambayo ninayokupa, yashike kwa makini. Wa kun minashakirin, na uwe miongoni mwa wenye kushukuru. Neema miongoni mwa watu wote, Allah akamchukua Musa akamfanya kuwa yeye ni mtume. Sasa aambiwa kuwa miongoni mwa wenye kushukuru. Enyi ndugu zangu Waislam, miongoni mwa neema kubwa kama tulivyosema ni neema ya hidaya, neema ya uongofu. Na kutokana na umuhimu na ukubwa wa jambo hili la uongofu, lam yakhlu qaumun min hadin, Allah azza wa jalla hakuacha umma wowote bila muongozi au kiongozi. Wanadhirin, hakuacha umma wowote bila muonyaji. Wada'in ilaiha, na wala hakuacha umma wowote katika umma zilizopita pasina mtu wa kuwalingania. Ajabu, makafiri wakawa wanasema kumwambia Muhammad, wayaqulu alladhina kafaru laula unzila alayhi ayatun min rabbi, ati wanasema mbona Muhammad hakuteremshiwa miujiza ya kuonyesha kuwa yeye ni mtume wa kweli kama wale waliopita zamani. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia mtume alayhi salatu wassalam, qul, sema ewe Muhammad, waambie, inna Allaha yudhillu man yasha, Allah azza wa jalla humwacha kupotea yule ambaye anayemtaka, wayahdi ilaihi, na humuongoza kwake yeye man anab, yule anayeelekea kwake.
Kwa hivyo kila anayeelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah anamuongoza. Kisha akamwambia Mtume alayhi salatu wassalam, innama anta mundhir, wasikubabaishe hawa, wewe ndiye muonyaji niliyekutuma kwao. Walikulli qaumin hadin, na kila umma una muongozi ambaye anaongoza kwa namna ya kuongoza kwake. Kwa hivyo wasilazimishe uwe kama waliopita. We Muhammad unatosha kuwa ni dalili na hoja. Qur'ani tuliyokupa inatosha kuwa ni mwongozo na miujiza tosha kabisa. Muhimu ewe Muhammad, innama alayka an tuballigha risalata Allah. Muhimu kwako ewe Muhammad, mawaidha kutoka kwa Allah. Aambiwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni kufikisha ujumbe. Laisa alayka hudahum, si juu yako uongofu wao. We fikisha tu, wala usimkasirikie yule ambaye hajaongoka. Uongofu wao hauko katika mikono yako, wewe kazi yako ni kufikisha ujumbe. Walakin Allah yahdi man yasha, Allah ndiye anayeongoza yule anayemtaka. Kama ambavyo alivyoambiwa Mtume alayhi salatu wassalam, alikuwa na huzuni mno pindi alipomwendea ammi yake akimwambia, sema la ilaha illa Allah nikakutetee kesho mbele ya Allah, kwa sababu ammi yake alisimama na yeye. Ammi yake akiangalia huko Abu Jahal amwambia, vipi utamwamini huyu? Mwisho anakufa anasema, ninakufa juu ya milla ya Abi Talib, milla ya masanamu. Akahuzunika Mtume alayhi salatu wassalam, akaambiwa innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Huwezi ukamwongoza. Mengi yamesemwa, watu wanatolewa mawaidha na darasa, lakini huwezi kuwalazimisha fanyeni. Ni kama ule msemo ambao tunauona katika mitandao, you can lead a horse to water but you can't make it drink. Chukue mnyama wako mpaka kwenye maji, lakini huwezi kumlazimisha kunwa maji hayo. You can show people the way to find something or to do something, but you can't force them to do or to act after that. Na huu ndio ukweli. Kwa hivyo kiongozi ni lazima katika kila umma. Enyi ndugu zangu Waislam, wakati umekwenda mbio, walakin miongoni mwa sababu za sisi kupata uongofu ni kumpwekesha Allah Azza wa Jalla, Mola wa walimwengu. Pili ni kumpwekesha Allah katika ibada zetu, tuwe na ikhlas, na huu ndio mlango mkubwa kabisa wa kufikia uongofu. Vipi maneno haya? Allah anatuambia, faman yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lilislam, yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala atapenda kumuongoza humfungulia kifua chake akawa ni mwenye kuufuata na kuukubali Uislamu. Waman yurid an yudhillahu, ama yule ambaye Allah anataka kumwacha kupotea, yaj'al sadrahu dhayiqan harajan, hujalia kifua chake kikawa ni chenye dhiki tena na tabu. Hata akiambiwa Uislamu anasema Uislamu huu ni mgumu, kwa sababu kifua chake kishakuwa ni kizito na chenye kuona tabu. Kaannama yas'adu fi sama, kana kwamba ameambiwa apande mbinguni kusikokuwa na hewa ya kawaida. Kadhalika yaj'alu Allahu rijsa 'ala alladhina la yu'minun. Hivi ndivyo ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala anajalia uchafu na ubaya katika nyoyo za wale watu wasiokuwa na imani. Masahaba waliposomewa aya hii wakamuuliza Mtume alayhi salatu wassalam, ma hadha sharhu, huku kupanuliwa kifua Na kufunguliwa kifua ni kupi ya Rasulullah? Mtume alayhi salatu wassalam akawaambia, hiyo ni nuru Allah subhanahu wa ta'ala anaitia katika nyoyo za wale waumini. Wakamuuliza, je, kuna alama ya hiyo nuru ambayo imetiwa katika nyoyo za Waislamu? Mtume alayhi salatu wassalam akawaambia ndiyo, al-inabatu ila dari al-khulud. Ukimwona mtu amepanuliwa kifua chake na Allah, akawa ni mwenye kuukubali Uislamu na kuufuata Uislamu, basi anakuwa ni mwenye kuelekea kwa Allah na kutubia kwa ajili ya kuitaka nyumba ya akhera. Watajafi an dari al-ghurur, na utamuona mtu anageuka na kuachana na nyumba hii inayodanganya, yani ulimwengu. We fanya kazi zako, fanya ibada yako, lakini usighurike na ulimwengu. Tatu akawaambia, wal istidadu lilmauti qabla almaut. Huyu ndiye aliyefunguliwa moyo wake, akajiandaa na mauti kabla hayajafika mauti hayo. Aqulu ma tasma'un wastaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barul karim. Namalizia khutba hii kuambia dua ni sababu kubwa ya sisi kupata uongofu, na ndiyo sababu imekuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi al-Quds. Mtume asema, Allah anasema, ya ibadi, enyi waja wangu, kullukum dhallun, nyote nyinyi mumepotea, illa man hadaituhu, isipokuwa yule ambaye nimemuongoza mimi. Fastahduni, basi takeni enyi waja kuongozwa na mimi, ahdikum, nami nitawaongoza. Kwa hivyo tutakeni ndugu zangu Waislamu katika maombi yetu kumwomba Allah atudumishe katika uongofu. Bali Mtume alayhi salatu wassalam aliwahimiza sana masahaba zake waombe dua ya uongofu. Nao ndio Ali radhiallahu anhu anasema, Mtume alikuwa akiniambia saa zote, omba Allahumma hdini, ewe Mwenyezi Mungu niongoze mimi, wasaddidni, na unipe mwelekeo wa mambo ya sawa. Bali Mtume mwenyewe akiomba akisema, Allahumma as'aluka alhuda, ewe Mwenyezi Mungu na kuomba uongofu, wattuqa, na uchamungu, walafafa, na yale mambo mabaya niyaepuke, walghina, na nakuomba ewe Allah unipe mimi ukwasi, utajiri, na utajiri mkubwa ni qanaa, enyi ndugu zangu Waislamu. Bali katika swala watu wanamuomba Allah subhanahu wa ta'ala wakimwambia, Allahumma ighfirli, ewe Allah nisamehe mimi, warhamni, na unirehemu, wahdini, na uniongoze, waafini, na uniafu ewe Mola wangu, warzuqni, na uniruzuku. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala abdika wa rasulika Muhammadin wa ala alihi ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyi ad-dunya wa adhabi al-akhirah. Allahumma sahhil lana ma nurid wa najjina mimma nakhaf bifadlika ya latif. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Unatazama Anisa TV.